Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo nimekuleta pande za Kimara Mavulunza, ndipo panaitwa namna hiyo, na tumekutana na bwana mmoja. Yeye ni mtaalamu wa kutengeneza vitu mbalimbali, lakini pia anatengeneza vitu vya mapambo kwa ajili ya kuvutia. Na kilichotufanya leo tumekuja maeneo haya ni kuja kuzungumza naye mawili matatu, kwa sababu tumeona ametengeneza kitu cha kufurahisha na cha kuvutia kidogo, na nadhani wengi tukizungumzia meli ya Liemba, yani MV Liemba ambayo imefanya shughuli zake mbalimbali katika ziwa Tanganyika huko mkoani Kigoma, na tukizungumzia hiyo wengi mtakuwa mnaifahamu. Na kwa maana hiyo ametengeneza sanamu ama ametengeneza kitu ambacho kinafanana kabisa na meli hiyo, na kwa mazungumzo mengi yeye atatuambia na kwa nini ameamua kutengeneza meli hiyo. Habari yako bwana?
Habari yangu nzuri.
Unaitwa nani? Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu vizuri kabisa.
Ninaitwa Mr. Hessein Monga, natokea Rukwa, mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, kata ya Kabwe, Ziwa Tanganyika, kijiji kipo Ziwa Tanganyika. Hii ni modo nimetengeneza ya meli MV Liemba ambayo inafanya safari zake Kigoma tu Mpulungu. Inaondoka siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano saa 10 kwenda Mpulungu, siku ya Ijumaa saa 10 inaondoka Mpulungu kurudi Kigoma.
Okay. Na kabla hatujafika mbali zaidi, wewe ni mwenyeji kabisa kabisa wa pale Kigoma?
Ni mwenyeji ni wa Kigoma, vile vile wazazi kiutafutaji walihamia Ziwa Tanganyika upande wa mkoa wa Rukwa, kijiji cha Kabwe.
Okay. Wewe umesema uko Kigoma, lakini leo tunakuona uko Dar es Salaam. Kulikoni?
Dar es Salaam nimekuja baada ya kuona nije huku lazima nifanye kitu kama hichi na vyombo vya habari viweze kunielewa na watu wengi wanijue.
Okay. Labda sasa utuambie nini ambacho umekitengeneza na kwa nini umeamua kutengeneza kitu kinachofanana na meli ya MV Liemba.
Sanaa hii ni meli ya MV Liemba ambayo ni modo nimetengeneza kwa sababu nina kipaji cha utengenezaji wa vitu kama hivyo na nina uzoefu wa ile meli naifahamu. Nimeona nitengeneze kwa sababu vitu hivi vinaweza vikawa mapambo katika mahoteli, sehemu mbalimbali nyingi sana kwa watu wenye uwezo wao wanaweza kaweka katika garden. Kwa ndio maana nimetengeneza kitu kama hiki na nimependa zaidi TV ije imulike kazi yangu hii.
Na pengine unaweza ukatuambia umetumia matilio gani kuitengeneza hii meli na msukumo wake hasa ni upi?
Material niliyotumia ni mbao, plywood, nywaya na baadhi ya material ambazo ni ndogo ndogo, misumari, shoe taxi na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaweza kufanya kazi ya kuweza kuikamilisha hii sanaa iweze kuwa kuonekana iko tayari kwamba imetengenezwa, ni kitu ambacho kiko tayari. Na msukumo wake ni kwamba kazi yoyote, hakuna kazi ambayo utaifanya ikawa ina raha, lazima ina changamoto zake yani katika kuitengeneza. Mpaka hapo unapoona imekamilika, ina maana kuna mambo mengi zaidi, kichwa kimeungua katika kufikiria yani jinsi gani ya kuikamilisha hii sanaa ionekane kabisa kwamba inafanana na meli yenyewe halisia.
Kitu gani kimekusukuma kuitengeneza hii ya meli ya Liemba? Unaifahamu vipi hiyo meli mpaka imefika hatua ukaamua kutengeneza sample ya meli hiyo?
Hii meli naifahamu kwa sababu nimetembea sana katika meli hiyo, na meli hii kingine kilichonifanya niweze kuitengeneza kwa sababu meli hii ina historia katika Ziwa Tanganyika, ina historia tuseme ya ulimwengu katika maziwa. Hii meli ina karne moja na miaka 400, yani miaka 104, na mpaka sasa bado ni nzima na inafanya kazi. Na imepimwa, watu walikuja wa China nafikiri walikuja kupima bati lake wakati wanataka kuifanyia marekebisho, imeonekana kwamba ina uwezo wa kufanya kazi karne 2 mbele zijazo kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho nilipenda zaidi, nikaona nitengeneze meli hii.
Na kila ulichokitengeneza kwenye hii meli, kila ulichokiweka ndicho ambacho kipo kwenye meli hiyo.
Ndiyo. Sijakosea sehemu hata moja.
Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati wa kuitengeneza hii?
Changamoto zipo kwa sababu kama unavyoona nimeitengeneza sehemu hakuna uzio wa kibanda juu. Ilikuwa unaweza kuwa wakati mwingine umeshapaka gundi katika matirio yako, wakati unatengeneza ghafla inamwagika mvua.
Inabidi nifunike na viroba. Kwa hiyo unaweza ukafunika, hali ile ikaonekana imetoweka, hali imekuwa nzuri. Ukifunika tena dakika 5 au 6, mvua tena inamwagika. Kweli ni kosti sana usumbufu kama huo, lakini ni vitu vya kawaida, kwa sababu mvua inaletwa na Mwenyezi Mungu, huwezi ukaizuia. Na ndio maana nimejikuta nimechukua karibuni miezi 2.5, yani ndio mpaka naimaliza vizuri kabisa, yani
Kwa maana hiyo una uwezo wa kutengeneza meli ambayo ni kubwa na ikafanya kazi kama kawaida
bila tatizo hata moja, kwa sababu mimi nakuwa ni designer wa bodi, lazima patikane mafundi ambao watakuwa sekta ya injini, umeme, kazi imekwisha.
Mpango wako wa kujiendeleza pengine?
Mpango wangu wa kujiendeleza, ina maana kuonekana kwenye habari kama hapa TV inanichukua, ina maana ndo naongea kwamba kuna watu ambao wanaweza wakajitokeza kama wadhamini wa kuweza kujua jinsi gani tumuendeleze huyu mtu aweze kufika mahali ambapo ni pazuri zaidi. Na vile vile nitakapokuwa nimefika mahali ambapo ni pazuri zaidi, nina uwezo wa kutengeneza hata shule ya kufundisha hata watu wengine.
Labda una ubunifu mwingine ulionao tofauti na utengenezaji wa meli kama hivi?
Ndio, ninao ubunifu nilionao ni kama vile kutengeneza mashine incubator za kubangulia vifaranga na kutengeneza labda miamvuli ambayo inaweza ikaweka katika maeneo ya mahoteli makubwa au kwenye magadeni ambayo inatumia matirio yake ni mbao. Na ubunifu mwingine ni ushonaji labda wa mabegi basket za mgongoni zile ambazo ni kubwa kama wanazokuwa nazo watalii. Hivyo ni vitu ambavyo navifahamu viko katika damu yangu, yani ya kazi hizi za sanaa.
Sawa sawa. Labda pengine sasa unaweza, mimi pamoja na mtazamaji wa Global TV anatamani kujua partitions ambazo umezitengeneza kwenye meli, ili utuelezee kidogo na wanaotazama nao waweze kufahamu zaidi.
Sawa sawa. Pale mbele kuna mashine, zile ni mashine za nanga ambao umeona kuna nyororo ambayo imejikunja pale, ile ni mashine ya nanga, ziko mbili. Na nyuma ya ile mashine kuna kiti ambacho ni cheupe. Kile ni kiti ambacho wanakaa abiria na wengine huwa wanakaa chini pale, kama muda wa usiku wanatandika labda mtu kitu chake chochote alichonacho kwa ajili ya kulala. Nyuma pale utaona kuna dude ambalo lina rangi nyekundu, lile ni boya ambayo ni maboya, na pembeni ya nondo za meli pale kuna maboya kama manne mbele pale kwenye deki ya nanga. Yale ni maboya ambayo ya emergency, kama kuna ajali, mtu kaanguka kwenye maji, unaweza ukalichukua ile boya ukalirusha kwenye maji kumpa wepesi wa kumuokoa yule mtu. Utakuta pale kuna mlingoti. Ule mlingoti ni mrefu ambao umeshikwa na kamba ambazo ni 8, zile kamba zimeshika ule mlingoti kuupa balance, na ule mlingoti una taa. Kuna taa nyeupe pale, kuna taa nyekundu na kuna taa ya kijani. Zile zote ni taa za emergency. Ile nyekundu ni taa za emergency na kijani ni emergency. Pembeni ya mlingoti kuna milango minne, huku kuna milango miwili na upande wa pili kuna milango miwili, mmoja huko chini nyuma ya ngazi ile ambayo ya kupandia kwenye deki ya nanga. Ile milango miwili mikubwa ni milango ya kuingilia third class ya mbele. Tunakuja katikati pale utakuta kuna ile hayabu au winchi ya kunyanyulia mizigo. Ile winchi inanyanyua mzigo kutoka kwenye boti, meli ikiwa imepaki kituoni, inachukua ule mzigo inaingiza ndani ya achi. Utaona kuna sehemu hapo kuna mbao zimepangwa juu zimeandikwa alama ya namba 1 2 3 mpaka 9. Hiyo ni achi au gamla, sehemu ya kuhifadhia mzigo. Huwa inafunguliwa, zile mbao zote zinatolewa. Boti inapokuwa imepaki pembeni, winchi inachukua mzigo ule inaingiza ndani ya achi. Ndani ya achi kuna watu wanakuwa wameingia mle, deiwaka, wanaitwa deiwaka, kwa ajili ya kutoa katika nyavu ule mzigo. Wakimaliza nyavu tena inaruhusiwa, inapanda juu, inaenda kuchukua mzigo mwingine. Ukija mbele hapo utakuta pembeni na pembeni kuna ngazi mbili ambazo hizo ngazi ni za kujia chini, ni za kujia juu first class. Hiyo ni njia ambayo mtu akitoka pale mbele kama anaamua kuja first class huku juu, anapanda ngazi hizo, anapanda juu. Au anaamua kupita chini, pale chini kuna milango miwili na utaona kuna alama ya madirisha matatu ya raundi. Ile ni hoteli ndogo ya mbele upande wa chini, yani first, nani third class. Na Kuna korido mbili pale ambazo unaweza ukaingia ukaja ukatokea third class ambako ni kwenye milango ya nyuma, abiria huwa wanapenda kuingilia kama boti limepaki. Hii hapa milango hii hapa. Na madirisha unayoyaona madogo hayo pembeni, hivyo ni vyumba vya wafanyakazi, mabaharia ndio vyumba vyao hivyo. Ya ndio madirisha madogo. Kila dirisha hapo ni chumba, kila dirisha ni chumba kwa ndani. Ukija upande wa juu huku first class, milango unayoiona hiyo ambayo ina vitasa, hiyo ni milango ya vyumba vya abiria. Wale wenye uwezo wao huwa wanachukua vyumba hivyo wanalipia mpaka mwisho wa safari yao. Ukija nyuma hapa katikati kuna viti viwili vyeupe. Viti vyeupe hivi viwili ni sehemu ambapo wanakaa abiria. Na ukija nyuma kabisa hapa kuna jengo dogo ambalo hili jengo dogo ni sehemu kama ya store ya kuhifadhia vitu. Magodoro huwa yanahifadhiwa humo, vitu kama mito, blanketi, mashuka yanahifadhiwa katika jumba hilo. Hiyo ni kama store. Ukija nyuma kabisa ya meli huku kutoka katika hilo jengo utakuta kuna vyuma vimeundwa mfano fulani hivi vina rangi nyekundu. Hivi vyuma ni sehemu kama meli imepata dhoruba, imepata ajali, imeharibika ikiwa njiani, meli ambayo inakuja kuvuta meli nyingine, kamba ndo sehemu hiyo huwa inafungwa kwa ajili ya kuvuta ile meli nyingine. Ukija kwenye hilo jengo lingine dogo naliona hapo, kuna pipe mbili za exhaust. Hizi pipe ni pipe za generator. Hizi ni pipe kwa ajili ya generator. Ukienda mbele utakuta viboti ndogo hizo zimeandikwa KGM, ina maana ni ishara ya Kigoma. Hizo boti vile vile ni za uokozi kama inatokea emergency ya ajali katika meli. Ukienda mbele pale utakuta kuna exhaust. Ile exhaust ina pipe mbili ambayo inamaanisha kwamba meli hii inatumia engine mbili, double engine. Na kama kadhalika unavyoona kuna nyaya za mawasiliano zilizotoka kwenye exhaust zimekuja mpaka kwenye exhaust ndogo huku za generator. Pembeni kuna maboya madogo unayoyaona yako round, yana rangi nyekundu. Haya maboya ni kwa ajili ya emergency ajali vile vile. Mtu anaweza kuwa amepata ajali akaanguka kwenye maji. Abiria yoyote anaruhusiwa kulichukua boya hilo na kumrushia katika maji kwa ajili ya kumpa wepesi wa kumuokoa yule mtu. Juu ya jengo la kapteni kuna taa mbili ziko mbele pale. Taa moja ina antena. Zile ni taa ambazo meli inapokuwa inaingia kituoni, au watu wa ziwani wanasema kilewani. Watu wa Tanganyika wanaelewa msemo huo. Kapteni huwasha meli taa zile kwa ajili ya kuangalia umbali wa ufukweni na alipofika, kujua kwamba pale anafaa kusimama au bado yuko mbali zaidi. Na pembeni utaona kushoto kuna taa nyekundu na kulia kuna taa ya kijani. Taa nyekundu na kijani zile zote ni signal ambazo zinaweza kuwa kama kuna ishara yoyote kapteni anajua jinsi gani ya kuzioperate zile taa. Na ukirudi nyuma zile taa kuna kampasi mbili ambazo zina alama ya T. Zile kampasi mbili ni kampasi ambazo zinaingiza mawasiliano kwenye rada ndani kwa kapteni anapooperate meli. Na pembeni ya taa nyekundu ya kijani mkono wa kulia kule kuna pipe ndogo imekaa juu pale inaona mbele. Ile ni honi. Sehemu anapoingia kilewani, sehemu yoyote au bandarini lazima ipige honi. Na ukirudi nyuma katikati hapo jengo la kapteni kuna antena kubwa pale ndefu ambayo ni ishara ya masuala ya mawasiliano. Nafikiri nimeishia hapo. Meli yetu ndo kama hiyo, sanaa yetu kama mlivyoiona wapenzi watazamaji.
Bila shaka wewe unaifahamu vizuri sana meli ya MV Liemba. Hebu tukumbushe vituo ambavyo pengine kwa haraka haraka inakuwa inatia nanga.
MV Liemba inapoondoka Kigoma siku ya Jumatano saa 11 kamili kuelekea kusini Zambia. Ikitoka Kigoma inaingia sehemu moja inaitwa Kirando. Ikitoka Kirando inaingia sehemu moja inaitwa Sunuka. Ikitoka Sunuka inaingia sehemu moja inaitwa Rukoma.
Ikitoka Rukoma inaingia sehemu moja inaitwa Mgambo. Ikitoka Mgambo inaingia sehemu moja inaitwa Sibwesa. Ikitoka Sibwesa inaingia sehemu moja inaitwa Kalia. Inapotoka Kalia inaingia sehemu moja inaitwa Ikola. Ikitoka Ikola inaingia sehemu moja inaitwa Karema. Inapotoka Karema inaingia sehemu moja inaitwa Kabwe. Inapotoka Kabwe inaingia sehemu moja inaitwa Korongwe. Inapotoka Korongwe inaingia sehemu moja inaitwa Kipili. Ikitoka Kipili inaingia sehemu moja inaitwa Ninde. Ikitoka Ninde inaingia sehemu moja inaitwa Wampembe. Ikitoka Wampembe inaingia sehemu moja inaitwa Kala. Ikitoka Kala inaingia sehemu moja inaitwa Kasanga. Na inapotoka Kasanga ndio inaondoka moja kwa moja inaelekea sehemu moja inaelekea Zambia Mpulungu.
Na mtazamaji, huyu bwana meli ingekuwa ndio kama daladala, je, angefaa kuwa konda wa kutaja vituo? Lakini kwa nini tusimpe kazi kwenye meli? Nafikiri wenzangu mmeweza kuona na kusikia. Mimi nikutakie mafanikio mengi na nikutakie mafanikio makubwa sana. Wakitaka kukupata wanakupataje?
Mimi wakitaka kunipata nafikiri ni namba yangu ya mtandao tu ya simu. Namba yangu ni Voda 66 0766 15 30 81. Naitwa Mr. Hessein Monga.
Na mtazamaji, sisi tunafika mwisho kabisa. Kumbuka jina langu ninaitwa Kelvin Nyorobi, na leo nimekuleta huku Kimara ambapo tumekutana na ndugu yetu hapa ambaye ni mbunifu wa kutengeneza meli, lakini pia na vitu vingine mbalimbali anatengeneza kwa mfano wa ili ziweze kutumika kuwa vivutio mahala mbalimbali. Bosi wangu Eric Shigongo amewahi kusema binadamu na Watanzania tuna akili kubwa, hivyo tukubali kuiamini akili ili tuweze kutenda makubwa zaidi. Nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha nne. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.